Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na interview ambayo aliweza kuifanya kama nilivyokuambia kwamba mimi leo bwana niko hapa kukusogezea interview ambayo Juma Lokole bwana aliweza kuifanya. Tuangalie ni vitu gani ambavyo aliweza kuvizungumza mle ndani. Na Juma Lokole alizungumza vitu vingi sana, lakini kitu ambacho pia aliweza kuulizwa ni kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto, kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto, ambapo Juma Lokole aliweza kuulizwa kwamba anaonaje movement za Hamisa Mobetto 2024, ameumaliza vipi mwaka. Juma Lokole akaweza kumsifia sana Hamisa Mobetto kwamba ameumaliza mwaka safi, mtu fulani ambaye kaacha utoto na focus. Lakini pia Juma Lokole bwana akadai kwamba Hamisa ameumaliza vizuri mwaka, lakini tunaona mafanikio ambayo anayapata, maubalozi ambayo anayapata, mapesa manini, lakini atuoneshe pia na maendeleo. Yaani ukiachilia mbali na madili ambayo anayapata, basi atuoneshe na maendeleo. Juma Lokole anasema 2024 Hamisa kaumaliza vizuri mwaka, amebadilika, ameacha utoto, page yake ni safi, kila kitu kiko clean. Lakini sasa anadai Juma Lokole kwamba Hamisa atuoneshe pia na maendeleo, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba Hamisa kwenye swala la maendeleo yuko nyuma, yupo nyuma sana, kitu ambacho Juma Lokole anamkumbusha Hamisa kwamba bwana Hamisa inabidi atuoneshe na maendeleo, sio kila siku kutuonesha tu madili madili madili, pesa anapata na nini, lakini kitu gani ambacho sasa anakifanya behind. Na akamtolea mfano Nandy kwamba Nandy yeye anatuonesha madili, lakini pia anatuonesha na maendeleo ambayo anayafanya, majumba, mabiashara, unaona bwana. Lakini Hamisa anaonekana yuko mtu fulani ambaye kapoa, yeye afanye maendeleo. Sasa Juma Lokole anamuomba Hamisa kama itawezekana basi atuoneshe pia na maendeleo ambayo anayafanya, ajenge nyumba atuoneshe, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanahisi pia Hamisa Mobetto hana hata nyumba. Hamisa anakumbushwa na Juma Lokole kwamba atuoneshe kama ni nyumba, kama ni nini, atuoneshe, na sio kila siku kutuonesha tu madili, lakini maendeleo hola.
Anatumia gharama ili kupendezesha kitu fulani, umeona? Kwa hiyo ni kwa 2024 Hamisa amebadilika sana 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 sana.
Nadhani
Tu ndo anampiga makonzi, lakini kwa vingine iko vizuri.
tunasikia sisi ndio ulisema kavishwa pete, sasa mahusiano
Ndio pele silishindikanika, akapelekwa Dubai. Ilishindikanika, lakini achilia mbali mahusiano. Mahusiano hiyo kila mtu anamchanganya. Mahusiano yapo yapo tu kama mvua, saizi inanyesha, baadaye dakika 5 jua. Kwa hiyo kwa Hamisa kimaendeleo 2024 nimwambie tu sasa hivi sio kwa tunachokiona mtandaoni. Hamisa dada yangu, hebu tuonyeshe vitu vinavyoonekana kama Nandy. Umeelewa eh? Sio maendeleo ya mdomoni. Tuonyeshe. Ukiniambia sasa hivi mimi niko proud na Elizabeth Michael Lulu. Lulu ana nyumba 4, ana viwanja 5. Umeelewa vizuri? Hivyo vya kwake mwenyewe binafsi.
sio na mumewe.
Yeah. Na mume wake bado hajajenga, ndo anajenga sasa hivi. Hivyo vya kwake mwenyewe binafsi. Kwa nakuwa proud kama hivyo. Jacqueline Wolper nakuwa proud naye kwa sababu vitu tunaviona, ana nyumba na biashara. Umeelewa? Hata Ezekiel anajenga huko Kigamboni. Kwa hiyo vitu vya hivyo ndo tunavitaka, sio vitu ambavyo tunaviona mtandaoni vya uongo.
Kwa hivyo kwa
So Juma Lokole anamaanisha kwamba vitu ambavyo Hamisa anakuwa anaviposti mitandaoni ni vya uongo. Anataka vitu vya ukweli. By the way, amemzungumzia Elizabeth Michael, ni mdada fulani hivi. Unajua Elizabeth Michael toka zamani sana anapenda sana maendeleo. Yaani anapenda sana maendeleo sio ya familia, anapenda maendeleo yake binafsi. Kama hapo Juma Lokole anakuambia ana nyumba na maviwanja, ana nyumba na maviwanja, na sio kwamba ni vyake na mume wake, no. Ni vyake mwenyewe. Na Juma Lokole anasema kwamba nyumba yao yeye na mume wake wako wanaijenga. Lakini hizo nyumba ambazo yuko nazo ni zake mwenyewe, viwanja ni vyake mwenyewe. Akamtolea mfano Elizabeth Michael, no, Aunt Ezekieli.
Yupo yeye Kigamboni huko, anajenga Kigamboni huko, anajenga. Lakini pia kamtolea mfano Wolper tayari yuko na nyumba. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba hivi ile nyumba sasa hivi Wolper ameachana na mumewe Rich Mitindo, nani atakaa mle ndani? Watu wakasema ile nyumba ni ya watoto. Kwa hivyo atakaye baki na watoto ndo atakaa mle ndani. Kama ni Rich Mitindo ndo atabaki na watoto, basi yeye ndo atakaa mle ndani. Kama ni Wolper ndo atabaki na watoto, yeye ndo atakaa mle ndani, kwa sababu ile nyumba ni ya watoto na sio ya kwao. Of course, na hivyo ndo sheria ilivyo. Kama nyumba ni ya watoto, manake wale ndo wanatakiwa kubaki mle ndani. Na atakaye baki na watoto yeye ndo atabaki mle ndani, na ambaye hatabaki na watoto basi anastahili kutoka mle ndani. So yeah. Kamtolea mfano Wolper, yeye tayari ana nyumba. Kamtolea mfano Nandy, yeye tayari ana mjumba wake gari kabisa. By the way ni wa kwake na mumewe Billnass Birinenga. So wao pia wale shetani mkatakamba, kwa bahati mbaya tuombei, lakini ikitokea wametengana pia, atakaye baki na mtoto ndo atabaki kwenye ile nyumba ya Nandy na Billnass. Naona bwana. So ndo hivyo. Lakini Elizabeth Michael ana nyumba zake mwenyewe binafsi. Kwa hivyo ni nyumba ambazo hata kama akitengana na mume wake ni mali yake, kwa sababu ni zake binafsi. Hawashei yeye na mume wake. Anapambana kwenye biashara yake huko, kwenye uigizaji wake huko, anapata pesa anawekeza. So anamuomba Hamisa Mobetto pia afanye the same.
Puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.